Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum, tunaambiwa hamna sunna baina ya sala ya al-asr na ya maghrib, yani kati yake. Swali, je, hata kama kutakuwa na sala ya maiti haitojuzu kutoa sauti au vipi? Naam, ndugu zangu Waislamu, bila shaka inajuzu adaa salati janaza, kutekeleza na kuisali sala ya maiti hata baada salati al-asr, hata ikiwa baada salati al-asr, hakuna katazo lolote lililokuja, kwa sababu salati al-janaza min dhawati al-asbab, ni miongoni mwa sala za sababu, imekuja kwa sababu ya sala ya jeneza kwa hali ya dharura kama hilo. Kwa hivyo la haraja fi adai dhawati al-asbab, hakuna tatizo lolote kuitekeleza sala zenye sababu kama hiyo sala maiti, ikiwa ni baada ya salati al-asr, baada ya sala al-asiri, na hata ikiwa ni baada ya salati subhi, baada ya kusali sala alfajiri. Lakini wenye ilmu wanasema, lakini ikija kupiga wekundu, yani unajua linaanza kuzama tena, kwa hivyo yambaghi tarka dhalika, inapaswa kwanza kuto kutekelezwa sala maiti wakati huo mpaka taghiba ashamsu, mpaka jua lizame lote kabisa. Na hii ni kuonesha uthibitisho wa hadithi ambao akaipokea Uqba bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، anasema قال ثلاث ساعات كان الرسول ينهانا أن نصلي فيهن, nyakati tatu alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukataza kusali ndani yake, wa an naqbura fihinna mautana, na hata kuwazika maiti zetu. Akataja wahina tataghayyar ash-shamsu lilghurub, nyakati ya tatu hiyo, na pale jua linapoanza tena kubadilika na kuzama. Kwa hivyo nyakati hizi tatu inapaswa taajili salah, sala icheleweshwe ya kusaliwa maiti mpaka tena pale itakuwa mpaka jua lizame lote, panawezekana hapo kusaliwa sala ya maiti. Na vile vile asubuhi likaanza jua kuchomoza mpaka jua lote lichomoze, ndiyo tena pale unaweza kusaliwa sala ya maiti. Wallahu a'lamu wa ahkam.